Naitwa IBRAHIM CLASSIC, aka King Class Mawe. Anachosema kwamba nimejiandaa vizuri kimchezo na nitawakilisha nchi yangu kwa kama siku zote ninavyofanyaga. Sijawahi kukosea. Na nachowaambia kwamba Watanzania pia kwa ujumla kwamba tuombeane dua, tuombeane uzima. Ifike tarehe 30 tu ili tufanye kazi ambayo tulijiajiri. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia na ni gym yangu ya Master Kinyogoli. Vile pia napenda kuwashukuru pia Azam TV. Vile pia napenda kuwashukuru pia Mo Boxing. Pia napenda kuwashukuru pia Just Fit. Na vile vile kwamba Mo Boxing imekuja kama hivyo kutunua vijana kwamba tufike mbali kimchezo wa boxing, kwa sababu nao wameshaona mbali kwamba kweli vijana huwa tunatumika tu, mwisho wa siku hamna kinachoendelea. Lakini sasa hivi tuna imani hata mabondia kwamba mambo yatakuwa mazuri huko mbeleni na kila mtu atapata anachokipata. Mwisho kabisa napenda kusema pia nashukuru sana pa ndugu zangu wote ambao wa Tanzania ambao wamenisupport kwa yote mpaka nimefikia leo hii, niko vizuri na company ya mazoezi na maboksa wenzangu wote. Na vile vile pia napenda kuwashukuru pia ndugu zangu wa Ngome, Ticha Mzonge, na vile vile pia na Semani Kidunda gari ya tano, wote ambao wanangu wako jeshini, kwamba kwa support kubwa. Na vile vile napenda kusema mwisho kabisa, asanteni kwa Tanzania, tuombeane dua tarehe 30 tuweze kushinda. Kwa Mama Samia hatujawahi kushindwa, kwa hiyo tutaendelea kushinda. Mengine akitokea ni ya Mwenyezi Mungu, lakini imani yangu na roho yangu siwezi kuiangusha nchi yangu, na kwa kuwa amenipa dhamana kwa kuitetea nchi yangu, na mimi nitaitetea ipasavyo. Kwa kuwa IBRAHIM CLASSIC najielewa, najitambua, na nikifanya mazoezi najua kabisa bwana, kuna watu ambao nikipoteza fight wanakuwa wanalia kuliko mimi ambaye nimepoteza fight. Kwa hiyo huwa sipendi kwamba kuwauzi mashabiki zangu na Watanzania kwa ujumla pia ambao wananikubali mimi. Ninachosema kwamba nitawatimizia haja yao na dua zao zinavyoenda nitafanya ninavyotaka. Asanteni sana. Sina mengi ya kusema. Tukutane tarehe 30 Mlimani City, tumalize kazi.
A todos. La razón por la que vine a Tanzania fue porque me propusieron la pelea. Me pareció interesante venir a otro continente y ver su boxeo. Sé poco del boxeo tanzano, he visto algunos videos, sé que son boxeadores técnicos, que les gusta boxear hacia atrás, no les gusta el encuentro y creo que es algo que se va a poner interesante a la hora de estar en el ring, porque los mexicanos tenemos el estilo de ir siempre adelante. De mi oponente no sé mucho, más que los videos que están en YouTube, y veo que es algo técnico, algo rápido, pero creo que tenemos todo para darle duro y vamos a ganar. Los fanáticos deben esperar lo mejor del boxeo mexicano. Tenemos el estilo mexicano, que es ir hacia adelante, boxear, pegar fuerte y dar espectáculo. Venimos a dar un buen show y a ganar. Lamento porque todo esto sea para el boxeo tanzano, pero se equivocaron de rival para él. Lo voy a ganar.
Looking of what's been happening here and wasn't too happy with what I've been seeing. Gratefully, boxing is active here, yes, but again, it needs to come on a different level.
Lakini anasema anashukuru kwamba ameweza kufika Tanzania na kuweza kujihusisha katika swala la boxing. Kikubwa ameona kwamba boxing kweli Tanzania ipo, lakini haiko katika kile kiwango ambacho yeye anaweza kusema kwamba hichi kiwango cha kimataifa. Sasa analo lake la kusema juu ya hili.
I would like to thank very much Mr. Mohammed Dewji, Mo, known in Tanzania, to push this initiative in making this to happen. Mo, as everybody knows, he's the people's man, and his brands are the people's brands, and Mo Boxing will be the people's boxing brand, hopefully going forward, boxing promotion. And not to forget This will not happen without our sponsors, Mo Extra, Bajaj, KCB Bank, and White Sands Hotel. And of course, big, big thanks to Azam TV to broadcast this whole show live on 30th of September at Mlimani City. And also not to forget our ticketing partners, OTAP, where all the tickets are available for people to purchase this historical night in Tanzania.
Anasema kwamba kwanza anamshukuru mkurugenzi mkuu ambaye ni Mo Dewji kwa kuweza kukubali kuchukua boxing Tanzania na kuweza kuipromote, lakini vile vile anawashukuru wadhamini ambao sio wengine bali ni KCB Bank pamoja na Mo Extra Bajaj ambao pia wao ni wadhamini wa mapambano haya. Lakini kubwa ni kwamba anasema brand ya Mo ni brand ya watu, kwa hiyo au chapa ya Mo ni chapa ya watu. Kwa hiyo ana uhakika pia hili Mo analolifanya ni kwa ajili ya watu, na watu pia watafurahia boxing ambayo itakuwa inaandaliwa na sio wengine bali ni Mo Boxing. Na vile vile anasema tiketi tayari zinapatikana, kwa hiyo watu wanaohitaji tiketi nao wataweza kuzipata ili kuja kuweza kushuhudia boxing katika level tofauti ambayo itakuwepo siku ya tarehe 30 pale Mlimani City.
As many media are here, and today is also a launch of Mo Boxing, so I'll just give you a small brief of what made us come here and do this. We have first of all created a market in our country, United Arab Emirates, Dubai, from no boxing to becoming one of the main important parts of the world, the region, I mean, the whole Middle East region, to become an important part of boxing. And now the next target is to build Tanzania and Africa on a different level, as many fighters in Tanzania, and there are at least 350 active professional boxers here, and you just have one star. And that was one of the main reasons for us to come here and to push fighters like IBRAHIM CLASS, like Juma Choki, and many others to come on the international level, rather than just fighting in Africa and fighting, you know, one another. That's not the way for the fighters to escalate on a higher platforms. And again, you know, we're coming here with big, vast experience in boxing, in the production of boxing. We want to bring world-class boxing here from the fights that we put on. You know, I think it's the first time even a Mexican fighter to be fighting here in Tanzania, and you know, it could be a great rivalry between Tanzania and Mexico, and this is a really, really historical moment, I mean, in Tanzania boxing, and we want to focus to have Tanzania as a capital for East African boxing. So all the surrounding countries come over here, and we plan to do 3 to 4 events per year on a high level events. So that's where we're coming from, and you know, the dream is to see a local fighter fight for a world title in the land of Tanzania, to fight for a world title in a big stadium with 20, 30, 40, 50,000, 60 or 100,000 people watching that fighter to fight. That's our main vision and main goal, to come here and to push boxing. We're not here to take over boxing, but we're here to support. We're here to give advices to managers, to fighters, to promoters, to the commissions, to everyone. This is our main focus of coming here into Tanzania and push boxing.